Rais anakuja. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa wajumbe wa kamati kuu. Naomba tusimame wajumbe wa kamati kuu na uwepo wa wajumbe wa halmashauri kuu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Asante sana. Mwanza we! Maendeleo oye! Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi wenzangu mliopo, mimi leo sina maneno. Msemaji hapa ni wewe Mheshimiwa. Lakini nishukuru kwa nafasi hii ya kuwasalimia wana Mwanza. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu niwashukuru sana wana Mwanza. Wiki nzima tuko hapa, lakini wana Mwanza wamefanya ukarimu wao, wametukaribisha vizuri, tumekaa vizuri. Na shughuli zote ambazo tumekuja kuzifanya kwa wiki, ikiwemo hii tunayomalizia leo, zimekwenda salama. Wana Mwanza, asanteni sana. Tunashukuru sana machifu, uongozi wa mkoa na wilaya zake kwa ukarimu wenu na kuchapa kazi kwenu. Lakini Mheshimiwa, shukrani maalum nizitoe kwa kundi la LV6, Lake Victoria 6, kundi la wakuu wa mikoa wa kanda hizi. Ushirikiano wao Mheshimiwa, wametufundisha jambo. Ushirikiano wao na kushikana kwao ndiko kulikofanya shughuli zote zote ambazo tumezifanya hapa ziende vizuri kabisa. Nawaomba sana muendelee na ushirikiano huu. Mkiendelea kushikana hivi kwenye kanda yenu hakutaharibika kitu, na kwa hiyo tumbua tumbua haitokuja upande wenu. Mambo yote yatakaa vizuri. Ndugu zangu wana Mwanza, nawashukuru sana, na baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, sasa nikukaribishe Mheshimiwa Rais uje kuzungumza na hadhira hii kabla mwari wetu hajatua.
Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, karibu.
Jamani tukae. Mwanza oye! Tanzania oye! Canada oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pinda Mizengo, Waziri Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Balozi wa Canada, tunakushukuru sana kwa hotuba nzuri ya Kiswahili. Nafikiri balozi utawashangaa sana wale wa Tanzania wanaojifanya wanajua Kiingereza, wakati wewe umekaa mwaka mmoja tunapiga Kiswahili kizuri kweli. Asante sana Mheshimiwa Balozi kwa kuenzi Kiswahili chetu, uzao ulioanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Natambua pia kuwepo Mheshimiwa Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akiambatana na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ambao nao wako hapa. Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Bashir, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, pamoja na wakuu wa mikoa jirani, mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Mara, Geita pamoja na Simiyu, waheshimiwa wabunge wa kamati ya Bunge ya Miundombinu pamoja na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Mwanza, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini wote mliokuja hapa, na tunashukuru sana kwa sala na maombi mlioyatoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wajumbe wa bodi, management na utumishi wa ATCL, TCAA na TAA mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa wenzangu wote, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mhandisi Kamwelwe kwa kunialika kushuhudia tukio hili muhimu la ujio wa ndege yetu mpya aina ya Bombardier Dash 8 Q400. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kunialika. Nitumie fursa hii ndugu zangu pia kuwashukuru wana Mwanza kwa kujitokeza kwenu kwa wingi katika shughuli hii. Ni majuzi tu mlijitokeza kwa wingi kwenye sherehe za miaka 58 ya uhuru, lakini leo kwa mara nyingine tena wana Mwanza mmefunika. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Ndugu wana Mwanza na Watanzania wenzangu, kama mnavyofahamu, ndege hii tunayoipokea leo awali ilipangwa kuwasili tangu mwezi Novemba 2019. Hata hivyo, kama ambavyo mmesikia, baadhi ya watu walifungua kesi kule Canada na kusababisha ndege yetu kuzuiliwa. Hata hivyo, kutokana na jitihada zilizofanywa na serikali yetu, ndege hiyo hatimaye iliachiwa na leo imefika hapa Mwanza. Itafika hapa Mwanza, iko angani. Kwa ujumla ilitoka usiku wa kuamkia jana kule Toronto, ikaruka mpaka Iceland, ikakaa pale masaa kulingana na taratibu. Ikatoka Iceland ikaenda Prague katika nchi ya Czech Republic. Imeondoka pale Czech Republic ikaja Misri, Alexandria. Imetoka pale leo imeenda moja kwa moja mpaka Addis Ababa, na kwa sasa imeshatoka Addis Ababa. Inategemewa kufika hapa kwa taarifa nilizopewa kwenye around saa moja, saa moja hivi. Mwanza oye! Ujio wa ndege hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi wa Tanzania. Ndiyo maana kila hila inapofanywa dhidi yetu inashindwa kama ambavyo wamezungumza wenzangu. Hivyo basi, na wasihi wa Tanzania wenzangu, tukiongozwa na viongozi wetu wa dini, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda na kulisimamia taifa letu ili tuweze kufika kule tunakoelekea. Ndugu zangu, usafiri wa anga ni kichocheo muhimu sana cha maendeleo duniani. Hii ni kwa sababu usafiri huu ni wa haraka, salama na wenye kutumainiwa na watu wengi duniani. Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia, mwaka wa 2018 takriban watu bilioni 4.3 4 walisafiri kwa kutumia usafiri wa ndege. Vile vile usafiri wa anga ni kichocheo muhimu cha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi, hususan biashara na utalii. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kimataifa linalosimamia usafiri wa anga, yani International Air Transport Association, bidhaa tani milioni 63.7 zenye thamani ya dola za Marekani trilioni 6 sawa na asilimia 35 ya biashara yote duniani zilisafirishwa kwa usafiri wa anga mwaka 2018. Aidha, kwa mujibu wa shirika la utalii duniani World Tourism Organization, usafiri wa anga unatumia asilimia 70 ya watalii duniani. Hii inamaanisha kuwa ukitaka kukuza sekta ya utalii ni lazima uimarishe usafiri wa anga. Ndiyo maana Mheshimiwa Kigwangalla yuko hapa kwa mujibu wa swala hilo. Lakini ndugu zangu, ukiachilia mbali ya hayo, sekta ya usafiri wa anga ni muhimu pia katika kutoa fursa za ajira. Mathalan, hivi punde tumesikia ATCL imeajiri takribani watumishi 521. Kama tusingekuwa na ndege, maana yake watumishi wote hawa wasingekuwa na ajiri. Sasa kama ni 521, uangalie kama ni mwanaume ana mke, kama ni mwanamke ana mume, kama hajaolewa labda ana mshikaji, labda kama ni mvulana naye anatafuta mchumba. Maana yake manufaa yake ni mara mbili mara nne kuliko hali halisi. Sekta hii ya usafiri wa anga imeajiri pia watu wapatao milioni 65 duniani kote. Hii yote inadhihirisha kwamba sekta ya usafiri wa anga ni muhimu kwa maendeleo duniani. Ndugu zangu, ni kwa kuzingatia hayo yote kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020, tuliahidi kwamba endapo tungepewa dhamana ya kuendelea kuongoza nchi yetu, tungeimarisha usafiri wa anga nchini, ikiwa ni pamoja na kulifufua shirika letu la ndege ambalo wakati huo lilikuwa limelegea. Kama mlivyoahidi, baada ya tu ya kuchaguliwa, tukaanza kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha sekta ya usafiri wa anga nchini, ikiwemo kulifufua shirika la ATCL. Kama mlivyosikia, tulinunua ndege mpya 11, ambapo ndege hii ya leo ni ya 8 kuwasili. Ndege nyingine tatu kama hizi tayari zilikwisha wasili nchini, pamoja na ndege mbili za Airbus 220-300 na nyingine mbili aina ya Boeing 878-8 Dreamliner. Na kama mlivyosikia, ndege tatu zilizobaki, moja kama hii ya leo Bombardier -8 Q400 itawasili mwezi Juni 2020, na nyingine mbili za Airbus 220-300 zitawasili mwezi Juni na Julai mwaka 2021. Ndugu zangu, tunaenda vizuri. Kuwa na ndege 11 si mchezo. Lakini nataka niwathibitishie hapa wana Mwanza na Watanzania, tumetengeneza cold room hapa na nyingine Songwe na nyingine itakarabatiwa ya Kia. Maana yake nini? Maana yake katika siku za usoni tuna mpango pia wa kununua ndege ya mizigo ili nyama, maua, matunda yawe yanasafirishwa kwa haraka ili Watanzania wafanye biashara haraka.
Lakini pia katika mipango ya baadaye, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais Kagame, ana mpango wa ndege iwe inatoka Kigali inatua Mwanza, baadaye inaondoka Mwanza inaenda moja kwa moja London badala ya kupitia sehemu zingine. Maana yake hapa napo wasafiri wa kutoka nje wataweza kuwa wanatua hapa badala ya kwenda mpaka Dar es Salaam na mahali pengine. Na haya ndiyo maendeleo, na hasa kwa kuzingatia asilimia karibu 40, na inawezekana itaongezeka, ya wasafiri wanaosafiri kwenye ndege ya ATCL wanatoka kwenye uwanja huu. Nataka kuwathibitishia hata jengo la wasafiri nalo limeshaanza kujengwa. Kwa hiyo hii airport itakuwa ni nzuri. Na bahati nzuri Mheshimiwa Balozi ametuhamasishia hapa kwamba utalii ni muhimu katika nchi hii. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Balozi, Serengeti iko karibu zaidi hapa kuliko kule iliko. Kutoka hapa kwenda Serengeti ni rahisi sana. Na ndiyo maana katika mipango hii tunataka pia kupanua uwanja wa Musoma, nao tutaujenga kwa lami na tutatangaza tenda hivi karibuni ili viwanja hivi vyote viweze kutoa complement kwa ajili ya maendeleo ya uwanja huu wa Mwanza, lakini kwa taifa zima. Ndugu zangu, sambamba na kufufua shirika letu la ATCL, tumechukua hatua nyingine ya kuimarisha huduma za usafiri nchini. Tunaendelea na upanuzi wa viwanja vya ndege kama nilivyosema 11, kikiwepo hicho cha Musoma, Iringa, Mtwara, Songea, pamoja na kule kwa watani zangu Wagogo, napo tutajenga kiwanja kikubwa chenye thamani ya karibu bilioni 500 pale Msalato na maeneo mengine. Lakini pia kiwanja cha hapa Mwanza kama tulivyosema, tumejenga pia rada 4 Dar es Salaam, hapa Mwanza ambayo ilifunguliwa wiki hii, ilifunguliwa nafikiri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kilimanjaro na Mbeya. Hii inaifanya sasa tuwe na uwezo wa kulisimamia anga letu lote pamoja na la nchi jirani ya Rwanda na Burundi ambazo tumekasimiwa kuzisimamia. Zaidi ya hapo, tunaendelea na jitihada za kuimarisha karakana yetu ya matengenezo pale KIA pamoja na chuo chetu cha usafirishaji ambacho kinatoa mafunzo wahandisi wa ndege, marubani na kadhalika. Hii bila shaka inadhihirisha kuwa CCM ikiahidi jambo linatekelezwa. Ndugu zangu, mumesikia maelezo yaliyotolewa hapa. Tuna marubani 90 na kitu, tuna wahandisi 120, tuna wahudumu wa ndege nao wa kutosha. Tumeanza vizuri. Ameeleza hapa mtendaji mkuu kwamba ndege yetu ya leo ambayo itafika hapa, siku zote mmekuwa mkiona ndege zikija hapa lazima zisindikizwe na marubani kutoka Canada. Leo hii imeendeshwa na vijana, tena kwa jina la Komba, maana yake ni Mngoni. Nafuu hata angekuwa Msukuma. Wangoni oye! Wameondoka nayo Canada na watafika nayo hapa. Tulitakiwa tulipwe dola, tuwalipe wale marubani dola 40,000 ambao ni sawa na milioni 90. Hawa wamelipwa night tu. Sasa Mheshimiwa Waziri, wape angalau shukrani zangu, ukawape hawa vijana watatu watakapofika hapa angalau milioni mbili mbili kila mmoja, ziwasaidie kama shukrani za uzalendo na uchapakazi. Hizi lazima mzitafute mapema. Lakini pia kwa sababu ndege ifika hapa na nina matumaini makubwa itafika. CCM ilikuwa na mkutano hapa, wajumbe wa NEC na wengine wanataka kusafiri kwenda Dar es Salaam na Zanzibar, na ndege itaelekea huko huko ikiwa inafaniziwa majaribio kwenda Dar es Salaam.
Kwa hiyo kesho wajumbe wale nao wapande bure saa 3, hata wanaotaka kwenda kutembea kule iwapeleke saa 3 asubuhi wakajue matunda ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo wao ndio wameiandaa. CCM oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, ni furaha kubwa kuona kwamba sisi wa Tanzania tunaweza. Tulipuuzwa sana, tulijiona wanyonge katika kipindi cha miaka mingi kwamba kila kitu kikifanywa lazima aidha ukope au bembeleze bembeleze. Tunafanya wenyewe. Hii ni sifa kubwa ya Watanzania. Hongereni sana Watanzania. Tembeeni kifua mbele mkitambua kwamba nchi inaenda, nchi inatembea na uchumi unapanda, na kwamba Tanzania ni matajiri. Kwa namna ya pekee napongeza sana uongozi na watumishi wote wa shirika letu la ndege kwa jitihada kubwa mnazofanya za kuliimarisha shirika letu. Katika vita mtapigwa tu, hata vita, hata ninyi mnaweza mkaambiwa wabaya wabaya, wewe mabinti wazuri wazuri hivi unaweza ukawasema wabaya wabaya. Vijana kama huyo aliyesimama katikati, safi kweli. Jamani, mnapendeza sana Air Tanzania. Tembeeni kifua mbele, na nguo zenu ni nzuri, na shepu zenu ni nzuri, na lugha zenu ni nzuri, na mioyo yenu mizuri. Chapeni kazi. Air Tanzania oye! Air Tanzania oye! Kama nilivyoeleza awali, mwaka 2015 shirika hili lilikuwa na ndege moja tu na lilikuwa likishikilia asilimia 2.5 tu ya soko, ambapo kwa mwezi walikuwa wakisafirisha wastani wa abiria 4,000 na tani 9 tu za mizigo. Lakini kwa sasa wanashikilia asilimia 73 ya soko la ndani na kusafirisha wastani wa abiria 62,000 kwa mwezi, ongezeko la asilimia 1,550, na mizigo tani 177, ongezeko la asilimia 1,966. Hongereni sana.